Assalamu alaikum. Happy New Year 2025. Umma, ndugu, najihusia na nikijihusia nafsi yangu, tusali sana, tuwaombee watoto wetu, tuombee tulivyovimiliki, maana tumevipata, hatujui kwa njia gani tumevipata hivyo tulivyomiliki. Tumtangulize sana Mwenyezi Mungu katika ibada zetu, kwa kila mtu na imani yake, na kila unachokifanya kiombee dua kwa bismillahi, na ukimaliza kwa alhamdulillahi, kwa sisi wana wa Islamu. Dunia imeharibika, dunia ni mbaya, maana humjui nani ni mwema. Aidha anaweza akawa mfanyakazi mwenzio, aidha anaweza akawa ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, aidha anaweza akawa rafiki yako unayempenda, unayemwamini. Yani inawezekana akawa mtu yoyote akakufanyia hasada na husda. Kwa maana hiyo, kikubwa dua, sadaka, dua, sadaka. Na inawezekana akawa mtu ambaye unamsaidia, yani unamsaidia kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini akakufanyia husda. Husda ni kitu chochote. Husda sio lazima sijui uende ukafanye mambo ambayo hayaeleweki, sijui uende wapi uende wapi. Husda ni mdomo, husda ni macho. Wallahi nakwambia. Kwa hiyo tuombe dua sana kwa kila tulichokuwa nacho, hata pumzi hii tuiombee dua. Mungu atupe pumzi, atupe hatima njema. Humjui mbaya wako ni nani. Kuishi na binadamu kuna mitihani mikubwa, yaani unaishi naye binadamu vizuri, lakini ndani ya nafsi yake anasononeka, anasikitika. Akikuona tu, alimradi tu akikuona una furaha, basi yeye inamuuma nafsi yake. Kwa hiyo bila kuomba dua asubuhi, mchana, jioni, mambo yanazidi kuwa magumu, kwa sababu binadamu tumebadilika. Binadamu tumebadilika, tuvitolee sadaka kila tulivyokuwa nacho, kila tulichokuwa nacho tukitolee sadaka, kutafuta nusra na hatima njema. Second Ramadhani inakuja, tunajipanga vipi? Mimi na wewe, Ramadhani inakuja, umejipanga nayo vipi? Swala tano sio kwa ajili ya Ramadhani tu, lakini swala tunatakiwa tuswali, lakini wakati wa Ramadhani tuzizidishe sadaka. Mama yako mzazi